Umeme tumeendelea kusambaza. Hivi punde nimesema bwawa linakamilika. Bwawa likishakamilika tuna mega zaidi ya 2000 sasa na kitu 3000 inafika sasa. 2115 na 800 na kitu ambayo tunayo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, vijiji vyako vyote vilivyobaki, vitongoji vyako vyote vilivyobaki ambao umeshaorodhesha, wamesha survey, nikuhakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan anawaletea umeme. Umeme unakwenda Saayo kule Saayo inaitwa, Umeme unakwenda Ayayae, umeme unakwenda kule Geza Butke, Buske, pote na mbali hivyo hivyo. Si nimeshasikia? Na nimeshaandika, nimeshaenda kule TANESCO. Kule sijakosea hapa na kukosea kule imeandikwa vizuri. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Kwa hiyo hakikisha ndugu zangu umeme unakwenda, na sasa hivi kila kijiji kilomita 2, nguzo 40, shaanza kuteremka. Sio shafika kwako. Bado ziko njiani. Jana hapa area pale Dom jana nguzo imeshuka pale 40. Pale Dudie nguzo 40. Kule si wapi nyingi zinakuja kila kijiji kilomita 2 mbili kwanza. Lakini tunakwenda kwenye vitongoji. Umeme ni wa kwetu, ni kodi zenu. Trilioni 6.5 imefanya kazi kubwa sana. Kwa ndugu zangu, wala msiwe na mashaka. Mmeshavumilia sana, vumilia kidogo tutafika. Wala msiwe na wasiwasi.
Asante. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, maelekezo ya serikali ni kwamba kwa mwaka huu wa fedha umeme unatoka kwenye level ya vijiji unaenda kwenye kila kitongoji. Na sisi kama TANESCO, Mheshimiwa, naomba tuseme tumelipokea, na kama unavyofahamu kiserikali huu ndo mwaka wa fedha mpya kuanzia mwezi Julai. Sisi TANESCO tumepata yale mafungu, tumeanza kuyaainisha, tumeanza kufanya mchakato. Hatua inayofuata tutaenda kupima. Tunaposema kupima, tuji kwa mwananchi, tunapima mpaka umeme umeishia mpaka utapoenda kuwaunganishia wateja. Tuseme wapimaji wakija kwenye maeneo yenu, usije ukamlazimisha aje afike nyumbani kwako. Anakuja kwanza kuhakikisha miundombinu inasogea. Ikisogea tunakuja kufunga nguzo ndogo kwa ajili ya kupata huduma. Tuseme tuomba tu watapokuja tushirikiane, lakini pia uongozi wa kata, kijiji, vitongoji, tutakuwa tunafika tunajitambulisha vizuri, tukionyesha lengo, ili basi mwisho wa siku usije kaleta taharuki. Hilo naomba nilipokee. Lakini la mwisho kabisa natamani niwaambie wananchi, sasa hivi TANESCO hatupokei hela mkononi. Tunapokea hela kwa mfumo wa kumbukumbu namba, maarufu control number. Tuseme usije ukadanganywa umpe mtu kiasi fulani akasema anaenda kukulipia. Usikubali, mwambie akupe nini, control number. Lakini pia mfumo wetu sasa hivi wa kuchukua fomu umebadilika, sio tena wa karatasi, tunatumia mfumo wa simu, simu yoyote ya kawaida. Cha muhimu tu uwe una namba ya NIDA. Ukiwa na namba ya NIDA ndio hiyo itatumika kufanya maombi, tutapata picha yako, tutapata na jina lako. Sisi tuko sawa wananchi? Baada ya kusema wachache, la mwisho labda kwa idhini ya meza kubwa, mwezi huu wale ambao wana umeme waliona kidogo kuna tofauti wakinunua umeme. Uongo kweli? Kuna wengine walikata 2000, kuna wengine walikata 4500, kuna wengine walikata 7000. Inategemea, kila mtu ana tofauti. Sasa kilichotokea ni kodi ya majengo. Kama mnavyofahamu, kodi ya majengo ni 1500 kwa mwezi, ndivyo sivyo? Lakini tukumbuke kabla haijaanza ilikuwa kodi ni 1000. Sasa ilipofanyika maboresho kutoka 1000 kwenda 1500 kwenye mwaka 22 23, ile 500 ya awali ya mwezi wa 7 haikukatwa. Ndio maana mtu ambaye alilipia kodi vizuri akija kununua mwezi wa 7 anakatwa 2000, ikiwa anamaanisha 1500 ni ya mwezi wa 7, 500 ni ile ambayo ilikuwa haijakatwa. Lakini haimaanishi kama wewe umekatwa tofauti, kila mtu ana staili yake tofauti ya kukatwa na tutatoa maelekezo. Na bahati nzuri sana mheshimiwa, hapa basi tuna ofisi yetu ndogo pale, kuna wataalamu wetu wawili pale wanakaa. Ukiwa na changamoto yote ya umeme, tunaomba usihangaike, karipoti pale na namba zetu za dharura. Baada ya kusema machache, naomba kuwasilisha.